Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania imesitisha kwa muda leseni ya maudhui ya mtandaoni ya kampuni ya habari ya Mwananchi inayochapisha magazeti ya Mwananchi na The Citizen. Hii ni baada ya kuchapisha picha za video zilizoonekana kumhusisha Rais Samia Suluhu Hassan na matukio ya utekaji na mauaji ya wapinzani. Kibonzo hicho kilichapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa gazeti la kila wiki la The Citizen kikimwonyesha Rais Samia akitazama video za wakosoaji wa serikali pamoja na waathiriwa ukandamizaji wa serikali. Maudhui yaliyoiweka gazeti la Mwananchi lawama ni ya kibonzo ambayo ilikuwa ikionyesha raia wa nchi hiyo wakilalama kwenye runinga juu ya matukio ya watu kutekwa na kuuawa nchini humo. Kibonzo hicho hicho kilikuwa kinamuonesha mtu ambaye alikuwa akitazama runinga ambaye wengi wametafsiri kuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan. Matukio ya watu kutekwa, kupotezwa na kuuawa katika mazingira ya kutatanisha yamezua gumzo katika miezi ya hivi karibuni nchini Tanzania. Hadi kufikia sasa kuna baadhi ya wakosoaji wakuu wa serikali akiwemo Deusdedith Soka ambao hawajulikani walipo baada ya kudaiwa kutekwa na maafisa wa polisi. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.